Call upon the name of the Lord this afternoon. Tell God to touch your life this afternoon, to change your lives in the name of Jesus. Mando seke taka ya Masaya. Lamboko teke ya Masaya. We magnify your name, Jesus. We humble before the throne of grace. We yield ourselves at you, O Father. I say, minister to somebody in the house. Minister to us, O God. Touch our lives like never before. We worship you. We give you praise. We exalt you and we magnify you because you are our God. We thank you, Lord. Asante Bwana kwa yote ambayo unaenda kutenda mahali hapa. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tuomba na kuamini, sote tuseme patie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Unaweza ukaketi katika uwepo kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu azidi kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Basi ni wakati ambapo tunaenda kusikia neno la Bwana. Taka tu kaweze kujiandaa kusikie kile ambacho Bwana amepanga kwa ajili ya maisha yetu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, na tutaweza kubarikiwa sote. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa dakika chache ambazo tuko nazo, ninajua kwamba Bwana atazungumza na wewe na kuna yale ambayo utajifundisha kutoka kwake na kubarikiwa, utaweza kubarikiwa. Kabla sijaweza kuendelea zaidi, ningetaka tu nichukue nafasi hii nikwambia kwamba leo tulikuwa tuwe na Thanksgiving service ambayo ni mimi mwenyewe tu nimehisi ya kwamba mimi particularly pamoja na familia yangu tukaweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo ambayo Mungu anaendelea kuyafanya katika maisha yangu na zile ofisi ambazo Bwana pia ameweza kunipatia za kiroho ama za kuweza kuhudumia watu kutoka maeneo mbalimbali, na nikasema kwamba tutakuwa na wakati wa kumshukuru. Tulikuwa tuna wakati wa kumshukuru especially siku ya leo, lakini kwa sababu ya mambo kadha wa kadha nikaona tuweze kusongeza mpaka siku inayokuja, siku ya Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya Sunday tutakuwa mahali hapa, tutakuwa na ibada tu kawaida, lakini tutakuwa pia na kitu tu cha kuweza kulete ama kumshukuru Mungu, tumwambie tu Bwana ni asante kwa moja, mbili, tatu. Kwa ufupi nitaweza kuweka kila kitu vizuri hiyo siku na tutaweza kubarikiwa. Kwa hivyo kitu ambacho ningetaka nikuulize tu, hakikisha kwamba siku hiyo umekuja na mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja na mgeni, umwambie tu leo ni siku ya shukrani, ni ibada ya shukrani. Utamwambia hivyo, alafu hayo mengine atakuja kuyajulia huku na Mungu ataweza kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananiahidi watakuja na wageni siku hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hao wengine hawana wageni, hawana mtu wa kuja naye. Hapana. Hebu nione tena, hiyo siachi nyuma. Hiyo siwezi kuacha nyuma kabisa. Yaani huwezi kuambia mtu leo tuko na hivi, twende kanisani tukaweze kumshukuru Mungu pamoja. Hiyo tu. Haya. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Rais, ukipata ni sawa, usipopata pia usipopata pia si sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sasa nitasema ni sawa kweli? Ai, kuna vitu ambavyo tutakuwa tunakataa. Basi hapa dakika chache ningetaka tukaweze kuwa na kuangalia mambo machache ambayo Mungu ataweza kutuongoza tukaweze kuyaangalia Na Mungu ataweza kutubariki. Moja kwa moja twende katika kitabu cha Yoshua mlango wa 3 mstari wa 10. Joshua 3 mlango wa 3 mstari wa 10. Hapo ndio tunaenda kuanzia, na Mungu ataweza kutubariki sote kwa jina la Yesu. Amen. Joshua chapter number 3 verse 10. The Bible says, this is how you will know that the living God is among you, and that he will certainly drive out before you the Canaanites, Hittites, Hivites, Perizzites, Girgashites, Amorites, and Jebusites. Bwana Yesu asifiwe. See, the ark of the covenant of the Lord of all the earth will go unto the Jordan ahead of you. Twende katika kitabu cha Danieli, Daniel chapter number 33 verse 15. Not Daniel 33, but Exodus, sorry. Exodus. Go with us. Don't send us from this place. Bwana Yesu asifiwe sana. How will anyone know that you are pleased with me and with your people unless you go with us? What else will distinguish me and your people from all the other people on the face of the earth? Nataka tuende Daniel, tutamalizia katika Daniel chapter number 10 verse 13 mpaka 14. Daniel chapter number 10, 13 to 14. The Bible says, but the prince of the Persian kingdom resisted me 21 days. The Michael or Michael, one of the chief princes, came to help me because I was denied there with the king of Persia. 14. Now I have come to explain to you what will happen to your people in the future. For the vision concerns a time yet to come. Na Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tukaweze kuangalia neno la Bwana, maeneo ambayo tumeweza kuyasoma mchana wa leo kwa jina la Yesu. Na ujumbe wangu siku hiyo ndio ningetaka tukaweze kuangazia, na ningetaka nianze kusema hivi: kila baraka usioifurahia ama kila wakati unapoona ya kwamba kuna kitu ambacho kimekoseka mahali, huwa nasema ya kwamba kuna mtu ambaye kuna mambo yake mahali ambayo yanaendelea vizuri. Sijui kama unanipata. Nasema ya kwamba wakati wowote unapokosa baraka zako, unaposikia kukosa baraka zako, ujue ya kwamba kuna baraka zako ambazo ziko mahali lakini umezikosa. Unapozikosa, jua ya kwamba kuna mtu anaweza kuwa amezizuia mahali, ama kuna nguvu fulani. Hilo ndio neno la sawa. Kuna nguvu mahali ambazo zimezuia hizo baraka, na ndio nimekuja mchana wa leo tukaweze kushughulikia hizo nguvu ambazo huzuia baraka za watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ningetaka kuanza nacho, tumesoma mahali pazuri kuhusiana na Musa
Kabila.
Kuna makabila ambao walikuwa wameoccupy sehemu ambazo wana wa Israeli walikuwa wanaenda. Na Mungu akaangalia akasema ya kwamba kwa sababu wale Wakanaani, acha tusome mahali ambapo tumeanza kusoma katika kitabu cha Joshua number 3 verse 10. Tuangalie ni makabila mangapi. Haya makabila, kuna Wahiti, kuna Wakanaani, kuna Wahiti, kuna Waamori, kuna Maperizites na Wahivi pamoja na Jebusites. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa makabila walikuwa tayari wameketia baraka ama wameketia nchi ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Wajua, ukiangalia patikana, na Mungu alikuwa amesema na watu wake kulingana na Torati ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy chapter number 28 ya kwamba kuna vitu ambavyo ukimfanyia Mungu ataweza kukufurusha, na pia Mungu ana agano na watu wake. Na kile ambacho kiko mahali hapa ni kwamba watu hawa ambao wamehesabiwa hapa, Wakanaani, Wahiti, Waperizi, walikuwa wanaabudu vinyago, walikuwa wanaabudu mizuka, walikuwa wanaabudu matembo, yani walikuwa wanaabudu miungu ambayo Mungu ilikuwa inawakasirisha ama ilikuwa inakasirisha Mungu. Kwa sababu Torati ilikuwa inasema ya kwamba usiabudu miungu mingine ila tu ni mimi, Mungu aishie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika hizi heka heka, Mungu akajua ya kwamba kwa sababu wana wa Israeli ni watoto wangu, wana wa Israeli niko na maagano na wao, wana wa Israeli ni watu ambao tayari niliweza kuwapenda kutoka pale mbeleni. Akasema ya kwamba lazima ile nchi kabla sijafika huko, nataka kuongea juu ya hizi kabila. Hizi kabila ukisoma moja kwa moja utakuta ya kwamba walikuwa wanapitisha watoto wao kwa moto. Kupitisha watoto kwa moto, kuna nguvu, kuna shetani alikuwa anaitwa Ashtoreti. Alikuwa ni mungu wa sehemu za Kanaani kule. Kazi yao walikuwa kila wakati wanamchomea Ashtoreti watoto. Sasa ilikuwa ni ibada iliyokuwa inafanyika katika haya maeneo. Na Mungu hiyo ilipomkasirisha, akaona ya kwamba kuna wale ambao, acha niseme ya kwamba alikasirika na nchi yenyewe ilikuwa ni nzuri. Mungu alikuwa amewapatia nchi nzuri, lakini kwa sababu ya shida na mashaka ya ibada mbaya, Mungu akasema ya kwamba hapa mahali panastahili kuridhiwa na watu wangu. Na mimi ninasemaje mchana wa leo? Kuna baraka zimeweza kuzuiliwa katika ulimwengu wa rohoni. Baraka ambazo shetani ameweza kuziachilia, watu ambao hawamjui Mungu wanafanya ibada zao za kimashetani kule ambako wanakotoka, wanaabudu mizuka, wanaabudu mizimu. Na sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo katika nyakati za mwisho Mungu anataka kuwatoa watu wake katika hali ya kung'ang'ana na awapatie ile nchi ambayo Kwamba Mungu akaamua kuwatoa hawa wote, kuwafurusha. Ndio akiwafurusha alete watu wake waweze kuchukua hiyo nafasi ya kula asali, maziwa na kushika nchi nzuri ambayo Mungu ameipanga. Hizo nchi nzuri ni gani? Ni kile Mungu alichokipanga kwa ajili ya maisha. Kuna vitu vyema kama vile tulivyotangaza mwezi huu ya kwamba ni mwezi wetu wa milango kufunguliwa. Kuna ingine milango ambayo itafunguliwa mpaka ustaajabu ya kile ambacho Bwana anakitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba mchana wa leo, mahali ambapo pengine ulisukumwa ukawekwa kando na mwingine akaketia baraka zako, kuanzia saa hii kwa jina la Yesu, aliyekuondoa katika nafasi yako ya baraka, kuanzia kupitia neno hili la siku ya leo, waovu wote waliokutoa kwa baraka zako tunawasukuma nje, urudi katika nafasi yako kwa jina la Yesu. Hawa Wayebusi pamoja na Wakanaani pamoja na Wahiti na hawa Waamori walikuwa wamesukuma wana wa Israeli wanazunguka kila mahali. Walikuwa wamewasukuma katika ulimwengu wa kiroho. Si ati pengine walienda wakawafurusha, waliweza kuwasukuma katika ulimwengu wa kiroho, wakahangaika katika safari ndefu, wakafanya mambo mengi, wakajipata kule Egypt. Na walipojipata huko, siku yao ya kuja kupata nafasi yao ikafika. Haleluya! Mungu akaamurisha ya kwamba lazima hawa jamaa watoke, na wakitoka wana wa Israeli watachukua nafasi zao. Naomba nafasi yako uichukue kwa jina la Yesu. Nasema nafasi ya baraka zako uichukue kwa jina la Yesu. Kila kitu cha mamlaka ambacho kimeketiwa na mtu ambaye si wa sawa, kuanzia saa hii akaweze kuinuka na urudi kwa kiti chako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ni mwongo na mashetani wake wote, na hana nafasi katika maisha yako. Kila wakati hana nafasi katika maisha ya watakatifu. Na ninasema mwezi huu ambao ni mwezi wa Septemba, huu ni mwezi wako. Nasema ni mwezi wako kwa jina la Yesu. Mambo ambayo Bwana amekusudia kuyatenda atayatenda na atayatimiza. Ninashukuru Mungu kwa yale maushuhuda ambayo tumepata mahali hapa, maushuhuda ya milango kufunguka. Nimekuja kutabiria wewe ambao uko mahali hapa, hata milango yako itafunguka kwa jina la Yesu. Milango yako pia itafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu walifanya kuondolewa, wakaondolewa, na walipoondolewa wana wa Israeli wakaja wakaingia, na kila kabila ikakatiwa sehemu yake. Ninaomba kwa jina la Yesu mchana wa leo, kabla mwezi huu wa 9 haujaisha, utapata fungu lako kwa jina la Yesu. Nasema utapata fungu lako kwa jina la Yesu. Na kila mashetani wanaokuzuia usipate fungu lako, kuanzia saa hii wakuondokee kwa jina la Yesu. Huenda ikawa ni maroho ya kutoka kwa wazazi wenu. Kuna wazazi wenu ambao hawakufanikiwa maishani, na hicho kiroho huenda ikawa kinakufuata, kinakwambia ya kwamba hautafanikiwa. Hicho kiroho hakitakuona kwa jina la Yesu. Kupitia neno la siku ya leo, wacha Mungu akaachilie moto wake ukapambane na kila roho ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna viroho vya ukoo vinasema ya kwamba wewe kwanza kabla hujakuwa mtu mzima utashikwa na wazimu. Wajua hiyo ndio ilimfanya kule kwetu. Nataka nikupatie ushuhuda kidogo. Kule kwetu nyumbani ilikuwa ikifika umri wa vijana wakiwa wamefika umri fulani, wanakuja kuanzia miaka 20 na kitu, ilikuwa graduation. Ni mtu ambaye ilikuwa ni mtu awe na wazimu kidogo.
Na ukivuka hapo unakuwa soko. Nilipokuja nikasikia hiyo story na nikaambiwa ya kwamba pia baba alikuwa na kawazimu kidogo, lakini kake kalisababishwa na bangi. Alikuwa akivuta bangi kidogo, anapanda juu ya viti, anasema anaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema namba 1, hiyo bangi ikae kando. Namba 2, sitakuwa mwenda wazimu. Namba 3 ni kwamba kwa sababu Yesu ni Bwana, hakuna kile baba alichokipitia akang'ang'ana kivyake, ninakikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikajitoa katika Bwana. Na kuanzia siku hiyo mambo yakabadilika. Huwa yani kuna saa ingine tulikuwa tuna na ndugu zangu, niko na ndugu zangu ambao wanapenda matani sana. Saa ingine wanafika mahali tunaulizana, kuna kakitu unasikia kama una kisunzi kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anasema hapana, hakuna kisunzi, kila kitu kiko sawa. Lakini tunaangalia kuna wengine hapo ambao hata saa ingine mmeuliza hilo swali na hawajapata, mumesemaje? Tunasema wengine kama wanataka maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninasema kwamba kuna vitu ambavyo husumbua, zilimsumbua mama yako, zilimsumbua baba yako, zilitatiza wajomba, zilitatiza hata mababu zako. Na hata saa hii huo unafuatwa na nyanya yako akitaka kukupatia mkoba wa uchawi na uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea sasa kinabii. Kuna nyanya ambaye huwa anakuchezea katika ndoto. Mlikuwa mnapendana sana. Ukimaliza ibada njoo hapa nikuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni nguo, ni ngome za ukoo. Na kile ambacho ulipitia, usiposimama vizuri kwa maombi, kile kilichomwangamiza baba yako, mama yako, hicho kinaweza kuja kikakuangamiza. Lakini kwa sababu neno la siku ya leo limefika, ni kwamba hizo nguvu ambazo zinapinga baraka zako na afya yako na ufanisi wako, siku ya leo nazitia moto kwa jina la Yesu. Nasema naziteketeza siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baraka ambazo Mungu akizitangaza kwamba ni zako, ndio utapata changamoto. Kama wana wa Israeli walipata changamoto, wakaambiwa ya kwamba munaenda kwa Wahiti, munaenda kwa Wayebusi, munaenda kwa watu 1 2 3. Hawa watu wote wakatangaziwa ya kwamba munaenda kwao, munaenda kuchukua nafasi zao. Nao hao wakaamua kujizatiti, wakaamua ikiwa ni sacrifice wakajitoa, wakaamua kupeana dhabihu. Wengine wakachinja mang'ombe, wengine wakachinja watoto, wengine wakachinja watu wao. Walitoa dhabihu za watu. Walijua ya kwamba kuna watu ambao wanakuja kumiliki nchi yao, nao wakainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu naye Mungu alikuwa naye ametangaza, japo hii changamoto ama japo hawa jamaa wana wa Israeli walipata changamoto kufika kule, lakini kuna wale ambao walifika na wakapata sehemu zao. Kizazi chao kiliweza kupata lile fungu ambalo Bwana alikuwa amesema. Na mimi ombi langu mchana wa leo katika hii safari ya milango kufunguka mwezi huu ni kwamba kila mmoja wetu aweze kufika mahali ambapo Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Afike mahali ambapo Mungu amesema. Tunajua kwamba maroho ya Wahiti yamesikia tushatangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maroho ya Wayebusi wamesikia ya kwamba tunaenda kuteka haki zetu. Waamori wamesikia ya kwamba jeshi si Matuga wameamua mbaya mbaya, lazima wapate haki zao. Nao wanafanya kafara zao. Wakifanya kafara zao, na sisi tunafanya kafara zetu huku. Kafara za maombi tutainua, kafara za utoaji tutainua, na tutaita kafara ambayo iko juu.
Shetani wapende wasipende, nasema ya kwamba kupenya tutapenya kwa jina la Yesu. Huenda ikawa wamesikia hiyo sauti, hii sauti ninaitolea kuanzia mahali hapa na kuendelea, ya kwamba ni sauti iliyopakwa na Bwana. Naifunika hii sauti kwa damu ya Yesu. Sauti hii ikabomoe milango yote ambayo imekufanya wewe usifanikiwe maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kila maroho, kila giza iliyowekwa kwa biashara yako, kuanzia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, hilo giza likapate kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua kuna saa ingine huwa tukitaja ya kwamba, wajua kuna watu tunahubiri mpaka watu wanasema kila wakati, watu wanasema oh, mbona pasta analaumu shetani kila wakati? Sikia, shetani ni wa kulaumiwa. Ni wa kulaumiwa. Huyo sio mjomba wetu. Huyo ndiye anasababisha hata watoto wetu saa ingine unakuta kama wanang'ang'ana katika maisha yanayokuja. Na kuanzia siku ya leo hana nafasi. Hana nafasi kwa watoto wetu. Hana nafasi hata kwa watu wetu, biashara yetu, chochote ambacho tunaitanishwa nacho, hana nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hizo nguvu lazima tupambane nazo. Tupambane nazo. Tumesoma katika kitabu cha Daniel. Maandiko yanatuambia ya kwamba Danieli alipata pia changamoto kama hizi. Alikuwa anaomba. Biblia inasema kwamba alikuwa anaomba kwa ajili ya mambo fulani. Lakini malaika walipokuwa wanalete taarifa ni kitu gani ambacho kinaenda kutendeka ama ni kitu gani ambacho kimefanyika, wakapatana na mkuu wa anga, wakaanza kung'ang'ana. Akaambiwa ya kwamba hautafika kwa Danieli. Ninaomba kwa jina la Yesu, ikiwa kuna baraka yako imezuiliwa mahali, Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna baraka yako imezuiliwa mahali siku ya leo, iwe ni baraka ya kifedha, iwe ni baraka ya mambo mazuri yoyote yale aliyokukusudia, ninasimama katika madhabahu haya nikisema ya kwamba hizo baraka zinaachiliwa kwa jina la Yesu. Nasema ninatuma jeshi la Bwana katika ulimwengu wa rohoni, na ninaamurisha ya kwamba chochote ambacho kimezuiliwa kiachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiachiliwe. Wapendwa, tuko na haki zetu. Wajua shetani ni muongo. Shetani ni muongo na hana nafasi yake. Acha niseme hivi, kuna mtu mmoja ndio ujue shetani hana mahali na lazima tupambane naye. Kuna watu ambao kila wakati wanamchukua tu kind of ni kama ambaye wanajaribu kucompromise na yeye, they don't want to rebuke him, curse him and do everything to him. Mhubiri mmoja akawa anasema kila wakati, the devil is a liar. The devil is a liar. Mtu mmoja akatoka pale kanisani akaenda akamwambia, wewe kila wakati ukisimama the devil is a liar, ama shetani ni mbaya, wewe si utuhubirie, wachane na mambo ya shetani kusema ni mbaya, wewe tuhubirie tu neno la Mungu twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo usiku ulipofika, huyu jamaa alikuja alipotaja hivyo, ikawa kidogo huyu mhubiri amekuwa discouraged, akaendelea lakini katika toni ingine ya chini. One of the fine days shetani akamkujia yule alikuwa alimdiscourage man of God ama mtu mhubiri kusema hayo yote. Shetani akamjia usiku akamwambia, akampa mkono, akamwambia, ikiwa kuna kitu umenisaidia ni yule mhubiri. Yule mhubiri amekuwa akinisumbua sana. Kila wakati anaposema mimi ni mbaya, mimi huwa ninachomeka.
Nimeshikilia vitu, ninakuwa yani inakuwa maisha, shetani akaanza kujieleza. Maisha yangu yakuwa yako unstable, sijielewi. Kuna vitu ambavyo huwa nimepanga kufanya, saa ingine wakati akisimama tu akisema mimi ni mbaya na kunikemea kila wakati, mambo yanakorogeka. Kwa hivyo nakupatia hongera. Na akampa mkono kabisa, akamwambia hapo hapo ndipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akamwambia hata hivyo vile ambavyo umenifanyia hivyo, natafuta zawadi nzuri nikupatie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe zawadi, lakini zawadi ile nitakupatia, akamwambia pande juu ya mabega yake, atamtembeza amuonyeshe milki zote. Akapanda kwa mabega, akapitia maeneo, akaonyeshwa maeneo, akaonyeshwa mahandhari. Waswahili wanasema hivi. Lipokuwa anaonyeshwa mahandhari, akamwambia sasa nataka huyu jamaa akamwambia sasa nataka kushuka kidogo niende nikajisaidie, alafu nipande tena. Akaambiwa yale ulinifanyia, wewe hata unaweza tu kwenda choo hapo, kwa sababu nimekupatia hiyo nafasi. Jamaa akaenda choo, maliza dakika si chache, huyu jamaa akaamka kwa kitanda chake. Alipoamka akapata kumejaa mainzi. Guess what? Mambo yote ameyafanyia wapi?
Kitanda.
Kwa kitanda. Sasa huyo ndio akaongoza watu kusema shetani ni mbaya. Kuanzia siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kila mahali anasema huyu shetani hafai kabisa. Na hata mimi ninasema siku ya leo tukiwa tumeketi mahali hapa, chochote alichokishikilia kwako katika maisha yako, yeye kuanzia siku ya leo mikono yake tunaitia moto kwa jina la Yesu. Nasema tunaitia moto kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia baraka za watu wa Bwana mahali hapa kwa jina la Yesu. Na lolote ovu ambalo amepanga kwa ajili ya kanisa hili, kuanzia saa hii ninamlaani, na tunaungana na kanisa lote, tunasema ya kwamba baraka zote za hili kanisa ziachiliwe kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni majira yetu ya kujua ya kwamba kuna nguvu ambazo huzuia wewe kwenda katika kiwango chingine. Kuna nguvu ambazo huzuia kukufanya wewe ukaweze kutokelezea vile ambavyo inatakikana. Haleluya. Unapotaka kuinuka, hizo nguvu zinakurudisha chini. Kuanzia siku ya leo utaenda juu bila kupingwa kwa jina la Yesu, kwa sababu ibilisi, ngome zote za kwenu zimeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Patie Bwana Yesu sadaka ya makofi kwa jina la Yesu Kristo. Naomba leo ukitoka mahali hapa uende upate taarifa njema ya kwamba mambo yako yote yamefunguliwa. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana, anza kumshukuru Bwana kwa ajili ya upenyo wako. Mshukuru Bwana kwa ukuu wake katika maisha yako kwa jina la Yesu. Mwambie tu Bwana ni asante kwa neema yako. Asante Bwana kwa nguvu zako. Asante Bwana kwa mambo ambayo Bwana umeyapanga katika maisha yetu. Asante Jehova kwa sababu wewe ni mwaminifu na ahadi zako ni ndio na amina. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni nguvu zetu, tumaini letu na msaada wa karibu. Wacha ukaonekane katika maeneo yote ya maisha yetu. Ngome zote za giza, mamlaka yote ya kuzimu yakashindwa kwa jina la Yesu. Bwana ukajitwalie utukufu kwa mambo mema yote uliyoyapanga katika maisha yetu. Watu wako wakainuliwe, watu wako wakabarikiwe, watu wako wakakutane na mema kwa jina la Yesu. Tunajua hilo jina liko juu Kwa hilo jina Bwana tumewekwa huru. Kwa hilo jina tunaenda kupata upendo wetu. Kwa hilo jina milango yetu yote inaenda kufunguka kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu Kristo watoto wetu watasoma. Nasema kwa jina la Yesu Kristo utaachilia ukombozi katika maisha ya watu wako. Nasema kwa jina la Yesu Kristo mambo mema yataenda kudhibitika. Tunakupa sifa Jehova kwa sababu wewe ni Mungu wetu na unaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tuomba na kuamini, na sote tuseme Amen.
Amen.
Patie Bwana Yesu sadaka ya makofi kwa jina la Yesu Kristo. Katika hiyo hali, huenda ikawa pengine wewe ni mgonjwa ama kuna changamoto yoyote ambayo ungehitaji tukaweze kuikabidhi mbele za Bwana, ninaomba uweze kusonga hapa mbele tunapoenda kumuita Bwana kwa ajili ya maisha yako kwa jina la Yesu. Huenda ikawa kuna changamoto yoyote ile ambayo unapitia, taka tu kaweze kusonga hapa mbele tunapoenda kuomba pamoja, na Mungu ataweza kukubariki. Keyboard naweza kuja tukaweze kumwabudu Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Bwana kwa sababu ya neema yako. Rabu shaka. Nyosheni mikono yenu kwa ajili ya wapendwa, tuwakabidhi mikononi mwa Bwana kwa jina la Yesu. Baba, twakushukuru.